J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko na JUSTINE KESSY tukizungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika soka letu la hapa nyumbani, na kubwa ni kuhusu jambo la Mzize, Young Africans pamoja na msimamizi wake. Umesikia wiki nzima kile ambacho kinachoendelea. Maoni ya JUSTINE KESSY ni yapi? Basi karibu kuungana nasi, lakini pointi ya msingi, komenti yako ni ya muhimu sana. Mimi nikiwa na JUSTINE KESSY, wewe ni watatu. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwa tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Brother JUSTINE KESSY, habari bwana?
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Nikiwaona J&R Mtita najisikia faraja kwa sababu tunazungumza taarifa, habari, lakini tunaburudisha pia. Mlaji wa J&R Mtita anapenda kupewa taarifa ambazo zimethibitishwa, taarifa ambazo zimenyooka na zenye mweledi. Hakuna kitu kizuri kama kufuata utaratibu. Mimi napenda kufanya na nyinyi J&R Mtita kwa sababu mnafuata nini? Utaratibu. Na ndio maana narudia tena, wewe ambaye unafuatilia J&R Mtita, Jumatano na Ijumaa ni special kwa ajili ya J&R Mtita. Hizo siku zingine ndio utaniona kwenye media zingine. Hizi siku mbili ni za kwao maalum, kama nilivyo maalum mjini FM 92.5. Karibu.
Sasa brother Justin, watu hawajasikia kupitia J&R Mtita TV maoni yako kuhusu jambo la Mzize ambalo linaendelea. Umesikia kile ambacho anazungumza msimamizi wake akidai kama Yanga Afrika hawatendei haki wao, yani yeye na mchezaji wake, na issue nzima ni kuhusu mchezaji kupata ofa, lakini ofa zinaonekana kama kwa upande wa Young Africans wamezifumbia macho. Kwako maoni yako ni ipi katika hili? Na tukiona mambo mengi yanazungumzwa kwa msimamizi wake huyu, mashabiki wa Young Africans wamekuwa hamuelewi kabisa huyu mama.
I just wanna say very simple issue. Nitaanza kwa utofauti kidogo. First time wa Tanzania sisi, mimi mmoja wao, mimi Ngonga Ngongele, Kisokoro Kwinyo, mimi Fudenge, mimi ambaye pengine na heng heng sina mbele wala nyuma. Mara ya kwanza kumsikia huyu Madam Jasmine ilikuwa ni issue ya Simon Epigodi Msuva akipambana na Wydad Casablanca. Na ni kwa sababu ile ilikuwa ni kuna changamoto, kuna mgogoro, kuna sintofahamu, kuna purukushani, kuna kesi. Na ukifuatilia kwa kumbe yeye ni bora katika migongano. Yaani katika hii ninatoa exclusive. Sijaizungumza hii kauli popote kwamba dada ana ubora katika kutetea migongano baina ya klabu na mchezaji. Yeye ni bingwa wa matatizo.
Bingwa wa matatizo
kabisa. Ngoja nikwambie. Amezungumza hivyo, amewahi msaidia si Bon, alikuwa amecheza Man City, mwa Ivory Coast. Amewahi msaidia Mkongo mmoja, amemsaidia Simon Epigodi Msuva. Yule alikuwa anaitwa Godfrey Boni yule, yule ambaye anacheza Man City, si ndio? Sasa ukifuatilia haya, zote hizi ni kesi na migongano, sekeseke, mitingishiko, mtiti, purukushani, kero na balaa. Sasa safari hii issue ipo kwa nani? Mzize na Yanga. Yanga na Mzize, kinachoshindikana hapa, unaona hii haiwi kwake ina ubora kwa sababu Mzize na Yanga hawana mgogoro. Yaani hii ingenoga kungekuwa na nini? Mgogoro. Ndio anakuwa na perform yeye, anakuwa star. Hii inamlia vigumu kwa sababu unaonekana kuna kauli ambazo mchezaji anaongea na Jasmine, alafu kuna kauli zingine upande wa pili Mzize anaongea na Yanga.
Ndio maana hii unaona haileti shida kwa Yanga na Mzize, kwa sababu kijana angekuwa ashaandika. Issue ya Faisal
Ile kwa kati ya klabu na mchezaji.
kanufaika hajanufaika pale Jasmine. Yani hivyo ndio vitu vyake. Mayele kwa sababu tayari Yanga walishawahi kwamba bwana huyu biashara wamekula dola 500,000, 1.2 1.3 bilioni hivi, si ndio? Kwa pale hamna mgogoro pale. Ila baadaye Mayele ameenda kule, sijui Yanga, sijui uchawi, sijui nini, sijui karogwa, sijui nini, akataka kusikika tena pale. Mchezaji analalamikia, mchezaji sijui nini. Kwa pale kwenye shida ndo madam anatokea. Sasa mimi ile inanisumbua kidogo. Na kwa sababu mimi ni Mtanzania halisi. Mimi I say nani sio Mtanzania halisi. Mimi hapa naitwa Justin Furaha. Yaani hili ni jina moja. Justin Furaha ni jina moja, kama vile unavyoona mtu anaitwa Godfrey, Anna Mary, Asharozi. Umeelewa vizuri eh? Mimi ni Justin Furaha. Joseph baba yangu, rest in peace my dad. Rafael babu yangu, rest in peace babu. Mberia baba yake babu. Kesi ukoo. Kiringo Sereki. Yaani na majina 9 alafu yote ya Kitanzania, ubantu mwingi mno. I'm proud kwenye hilo. Sasa sisi hatujazoea purukushani. Sisi tumezaliwa kwenye utashi, busara, hekima. Mwisho wa siku unazaa upendo na amani katika jamii. Bibie, dili imekuja ambao kila mtu ameshakwisha izungumza ya dola 600,000 Almasri. Wakati dili inakuja, Yanga na wao walishakuwa wamepewa dili ya Qatar dola 900,000. Lakini Yanga wakajikumbusha tu kwa haraka. Mwaka jana mchezaji akiwa mkataba umekwisha na Yanga sufuri. Yaani pia ilitokea kauli kwamba Yanga wanahitaji dola milioni 1 au afike walau kwa Mayele dola 500,000. Akasikika kwenye kituo fulani madam akisema Clement Mzize Walid hana hadhi, hana thamani,
Yeye mwenyewe hana thamani.
hana thamani ya kuuzwa dola milioni 1. Hajafika hiyo thamani. Na mwaka jana ilikuwa imeletwa dola 200,000, Yanga analazimishwa achukue. Yanga wako radhi hata kuchukua dola 500,000. Kama ya nani? Fiston Kalala nani? Mayele. Yanga waliwahi kuambiwa hivi, yani Mzize anafika thamani ya Mayele? Wewe hata wewe ungeulizwa mwaka jana ungekubali? Umenielewa? Yanga akasema sisi huyu atafika kwa sababu potential tunaiona. Na Yanga wamemvumilia Mzize. Yanga walikuwa wanaulizwa maswali magumu na mashabiki wao na wanachama. Kipi ambacho tunakiona kwa huyu kijana? Mbona anapata nafasi pasipo naki na Musonda kucheza? Waliondoshwa kina Konkon kina Gwede, lakini Mzize kasalizwa pale. Kaondoka Makambo bro.
Mzee wa kuwajaza.
Kaondoshwa Makambo, ameondoka Oroya Star nchini hapa. Sio tu Yanga peke yake. Karejea, amerejea na Fiston. Fiston akachezeshwa kwenye ngao. Nakumbuka Ibwe anasema no Makambo no problem. Ngao ya jamii, Mayele anaweka kamba. Pasi imetoka kwa Faridi Musa Maalik Mchaga huyo. Fabasiara. Umeelewa vizuri kaka?
Nakupata vizuri.
So hii yote hii Yanga na wao wana management ina tafakari, inadadisi, inadadavua, inafanya analysis, inakumbuka vitu, inaochanganya hiki na hiki na connect nini dot. Msimu huu imekuja dola 600,000. Itakiwa aanze kwanza bibie Jasmine, pole mchezaji wangu, thamani yako wewe ni kubwa. Sasa kwa nini inapigiwa kelele hii dola 600,000? Dola 600,000 inapigiwa kelele shehe wangu kwa sababu Mchezaji anaenda kunufaika na fedha nyingi kwenye malipo ya mshahara na bonus. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Lakini kwenye signing fee Yanga anaenda kububudua dola 600,000. Hiyo naelewa. Katika dola 600,000 ambayo kijana anaenda kububu nani ni Yanga wanaenda kunufaika nayo, tunazungumza 1.5 B. Kumbe kuna madalali hapa wanapiga dola 300,000 iwapo watafanikiwa kumshawishi Mzize na Yanga kuchukua dola 600,000. Kuna dola 300,000 haijawekwa wazi. Sasa Yanga walivyofikiria, kumbe hapa issue sio kumnufaisha Mzize. Issue ni kuna watu wanaenda kunufaika. Kwa nini watu wachukue? Lazima kwani wewe uitaki hiyo hela? Sio ndo akakumbuka? Kwa nini tusichukue sisi sasa hiyo dola 900,000 ya Qatar? Kwa sababu hiyo dola 900,000 ipo Qatar na yote inakuja Yanga. Kwa nini sisi tuchukue 600,000 afu kuna watu wanaenda kuchukua 300,000 afu mchezaji hapati? Bado still kwenye management inachukua 13% hadi 10% ya mshahara wa mchezaji kwa mwaka. Watu wanabubudua tena. Yes. Kwa kama issue ni biashara na maslahi, bora wanufaike Yanga, ndicho walichokiona wao. Kwa sababu hii ni biashara, mpira wa miguu ni biashara guys. Football is business. Kwa hapo unakosa kuwalaumu Yanga kwa sababu nao wanahitaji wanufaike. Utamwambia wanufaisheni na hao bwana, hii sio charity. Tukumbuke huyu mchezaji, hawa watu akiwa hana mkataba na Yanga waliweza kumwambia una hiyo thamani, chukua dola 200,000. Wakafanikiwa Yanga kumshawishi mchezaji, wakasaini naye mkataba miaka 3 wakiwa Afrika Kusini msimu jana. Unakumbuka kuanguka msimu huu ulioisha, Yanga walikuwa Afrika Kusini. Ndo akasaini Mzize, anawatumia management bami tayari huko. Ambayo imetoka kulipwa sijui milioni ngapi, 3, 2 sijui ngapi, ikaenda mpaka milioni 15. Lakini kuna kipengele, kama msimu huu katika hii miaka 3 kila msimu utakuwa na improve, tunaweza kuboresha maslahi yako binafsi. Tunaweza kuboresha maslahi yako binafsi. Ndani ya miaka 2 Mzize amefanikiwa kujenga nyumba 2.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.